Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kitengo cha ajali za barabarani imesema kuwa kundi la vijana linaathirika zaidi na ajali za barabarani na hivyo kupoteza nguvu kazi ya taifa. Rukia Mputia anaripoti kamili.
Hao wanapata ajali sana vijana, kwa sababu ni watu ambao wanakuwa watu wanapenda harakati sana, ni watu harakati, wanapenda mambo yaende wepesi wepesi, na ndio maana unakuta hata hawa wanani wapanda bodaboda wengi wanaofariki ni hawa vijana, umri wa kwanza miaka 20, 30.
Sajenti Mlenge Omari Mgambe ni mtakwimu na mkufunzi wa usalama barabarani kutoka ofisi ya mkuu wa trafiki Zanzibar. Amesema ajali nyingi zinazotokea zinahusisha vyombo vya moto vyenye magurudumu mawili pamoja na watembea kwa miguu.
Tuwashajishe kufuata sheria za usalama barabarani na hasa wa bodaboda.
Akitoa takwimu za ajali na makosa ya barabarani, mtakwimu katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, ofisi ya mtakwimu mkuu Asha Musa Mahfudh amesema watu 20 wamefariki kutokana na ajali za barabarani na wengine 11 kujeruhiwa.
Wilaya ya Kati na Magharibi B zimeripotiwa kuwa na ajali nyingi ukilinganisha na wilaya nyingine. Jumla ya ajali ni 5 kwa kila wilaya, ikifuatiwa na wilaya Kaskazini B ilikuwa na ajali 3.
Rukia Mputila, TBC.